Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Karume mkoani Mara ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Biashara United, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kukata na shoka, ambapo tuweza kushuhudia kikosi cha Simba kimeshindwa kupata matokeo katika uwanja wa Mara, ambapo tuweza kushuhudia Simba Sports Club siku ya leo waliweza kupata mkwaju wa penalti katika kipindi cha pili baada ya mchezaji Pape Ousmane Sakho kuangushwa ndani ya boksi, na kwa upande mwingine mpigaji wa penalti alikuwa ni mchezaji anayefahamika kwa jina la John Bocco, aliweza kupiga na mlinda mlango wa klabu ya soka ya Biashara United ameweza kuimbuka kinara baada ya kudaka penalti hiyo. Kwa upande mwingine siku ya leo Simba wameshindwa kuondoka na alama katika mkoa wa Mara, na tunaona kwa upande mwingine mchezaji anayefahamika kwa jina John Bocco ndiye aliyeshindwa kuwaokoa klabu ya soka ya Simba kwa kupata ushindi mbele ya Biashara United. Kwa upande mwingine siku ya leo tumeweza kushuhudia kikosi cha Simba, basi golini alikuwa ni Aishi Salum Manula, namba 2 ni Shomari Salum Kapombe, namba 3 ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Patrick Israel Mwenda, na namba 4 ni Kennedy Juma, 5 ni Pascal Wawa, huku namba 6 ameweza kucheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Henoki Inonga Baka Varane, na namba 8 aliweza kucheza Larry Kamucha Chabwalia, 9 ni mchezaji anayefahamika kwa jina la MK14 ama Meddie Kagere, na mchezaji John Bocco alicheza namba 10, Hassan Dilunga akacheza namba 11. Kwa upande mwingine mchezo katika kipindi cha kwanza kwa Simba haukuwa mzuri, lakini baada ya kocha kufanya mabadiliko aliweza kuwatoa wachezaji na kuingiza wachezaji wengine, basi kukasaidia klabu ya soka ya Simba kushambulia sana, ambapo tumemshuhudia Peter Banda aliweza kuingia na kuongeza nguvu, bila kumsahau Pape Ousmane Sakho aliyesababisha penalti na yeye aliweza kuingia na kusababisha nguvu kwa upande wa Simba Sports Club. Simba wameweza kuondoka na alama moja wakicheza mchezo wao wa kwanza ugenini, na kituo kinachofuatia kwa sasa watakwenda kucheza katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji. Bwana, hebu dondosha maoni yako siku ya leo, nani wa kulaumiwa katika matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata mbele ya Biashara United? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.